Ideas unazipata wapi?
Ideas zote 100% ni mimi mwenyewe nikisaidiwa na Mungu kwa kweli. Naweza nikasikiliza tu nyimbo nikaisikiliza, hapa naweza nikafanya kitu. Nipe nazi ziko wapi? Twende tukafanye hivi, tunafanya, we are done.
Na hichi tunachokiona unakitangaza kumbe ni nguo zako mwenyewe kabisa ambazo unazitangaza.
Yes. Yes.
Watu wakija wanakuchukuliaje?
Kwanza they feel kwamba wakifika dukani watanikuta nimesimama mlangoni nacheza kama hizo video. But imenisaidia kutengeneza friendship.
Vision inakuja ni vision gani?
Hey, inakuja a very big advertising company.
Kwa huu ni kama mwanzo.
Yes.
Lakini kuna vision ambayo unayo.
Ipo na itafika in Jesus name.
Vipi mwana Chomoza Digital, karibu sana kwenye Kabrasha. Hizi ni episode zingine. Mimi naitwa Uncle Jimmy James Tem. Leo nina furaha kwa sababu nimepata mtu ambaye naweza nikasema tuna yeye anachokifanya na sisi watangazaji ni kama vinarandana. Kwa mfano, mwigizaji anaweza kuwa mtangazaji, content developer anaweza kuwa mtangazaji, mtangazaji anaweza kuwa mwigizaji. Vinaingiliana, alafu viko kwenye kapu moja la entertainment. Kuna dada mmoja, inawezekana katika pitapita zako TikTok huko au wapi, inawezekana umeshawahi kumuona na ukamchukulia poa, yani ukamchukulia huyu sister dua au dada huyu atakuwa ni wale wa Mbagala fulani hivi, unaelewa yani namna ambavyo unamchukulia. So ninaye dada yangu anaitwa Peace, lakini ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram anajiita Kishers. Niko sawa?
Kishers.
Kishers.
Kishers Clothes.
Kishers Clothes. Karibu sana Kishers.
Asante sana uncle.
Mimi nimekuwa nikipita kwenye akaunti yako naona vimbwanga. Naona tu vitu vitu fulani hivi ambavyo nikasema hapana. Sasa hivi biashara nyingi zina matangazo.
Yes.
Na wauzaji wa bidhaa wanatafuta watu ambao wanaweza wakatengeneza content ili kuweza kusell product zao.
Bidhaa zao. Yes.
Kuna mwigizaji comedian maarufu sana anatengeneza hizi content, anaitwa brother nani anaitwa? Evans nikumbushe au Bishop. Huyu amesomea chuo cha maji, ana degree ya no, not Eliud. No. Comedian Evans unamjua bwana nani? Leonardo.
Leonardo.
Yes, Leonardo. Leonardo ni mtu ambaye anafikiria sana. Yaani mpaka uje kujua kwamba ni tangazo.
Script yake imeandikwa sana.
Imeandikwa sana.
Imeandikwa vizuri,
Imeandikwa, yani imeandikwa vizuri mpaka inakuvutia.
Yes.
Yaani ni tangazo lakini lina story ambayo inakuvutia.
Yeah.
So watu kama hao wanatafutwa sana kwenye media ama kwa wafanyabiashara ili at least tangazo lake liweze kwenda. Nimeona ukifanya wewe kwako.
Ni kweli.
Na sijajua kama ile biashara unaofanya ni ya kwako ama kuna watu wanakuita kufanya. Ninapozungumza hivi, naomba nikupe nafasi ya kuona vipande kadhaa ambavyo Peace anavifanya mwenyewe, alafu tuendelee hapo.
Good morning, ladies and gentlemen. It's Kisha's Closets again. So last time I came here and I told all of you that we are closing our shop temporarily. And I'm here to tell you that it is now open to serve you. It is open. Ikuuzie manguo. We really thank God. He has helped us so much throughout the whole process. We have Jesus outside our shop because he is everything. Like, he's everything. Alafu hawa wanaopita hapa dukani kila saa wanapita, wanachungulia, wanajenga kwa subiri. Manati hapa, manati. Ya kwa manati. Wametuzoea. Wametuzoea kabisa. Mtu unapita, uangalie dukani kuna nini, hautaki hata kuangalia, uulize hata bei, upite uende. Unapita tu unajiangalia kwenye kioo. Sasa hapa atakuwa anawalenga na manati. I don't care. I love it. Yes. I love it.
Nikija kwako sasa Peace, kwa hiki ambacho tumekiona. Hebu tuambie, una create mwenyewe hizi content Kwenye akaunti yako unaziposti mwenyewe ama kuna mtu anakushoot? Haya mawazo mpaka kuandika unayapata wapi? Na wewe ni mwanamke. Nilijua labda itakuwa ni kwa mwanaume, lakini nikaja kushangaa labda nitakuwa nakuuliza vitu vingi.
Ni kweli.
Kuna wanawake ambao wanafanya kama wewe hapa nyumbani Tanzania?
Yes. Wapo.
Yupo nani? Nani anafanya?
Wapo wengi tu. Wengi ni wale ambao anakuwa ni comedian anafanya.
Ah, ya au comedian anajulikana, anaenda kwenye duka anaigiza hivyo.
Yes. Na wafanyabiashara baadhi wanajitahidi kutengeneza kidogo, japo hawako wengi, hawapo consistent kwa sababu biashara nayo ina vitu vyake.
Apps.
Lakini mi nadhani nakuwa consistent sana kwa sababu content creation imekuwa kama kazi tena. Yaani achana na duka ninalolifanyia biashara, ila content creation pia imekuwa ni kazi pia. Kwa hiyo lazima niwe consistent ili uweze kufikisha ujumbe kwamba naweza nikafanya kazi hii kupitia ubunifu huu.
Hivi vimbwanga vya kucreate, kuna saa naona unacheza, kuna saa naona yani umeshika Biblia, kuna saa nakuona sijui, yani vitu ni vingi, yani tutampa mtu kadiri tunavyoendelea atakuwa anaviona kidogo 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 kidogo. Ideas unazipata wapi hizi ideas za kutengeneza hivi vitu?
I should say namshukuru tu Mungu. Ideas zote 100% ni mimi mwenyewe nikisaidiwa na Mungu kwa kweli, kwa sababu unaweza kukuta tu nimelala kikapop kitu kichwani nikafanya.
Okay.
Labda tumekaa nyumbani tunapiga story tukaongea, nikaona hii I can do it, hapo hapo I go and shoot. Kwa hiyo nadhani tu ni ile namna ambayo akili yangu si inakuwa tu sharp, yani naweza nikasikiliza tu nyimbo nikaisikiliza, hapa naweza nikafanya kitu. Nipe nazi ziko wapi? Twende tukafanye hivi, tunafanya, we are done. Na inakuwa kitu kizuri, namshukuru Mungu kwa kweli.
Nani anakushoot na nani anakufanyia editing?
Kabla ya kufikia hapa nilikuwa nafanya editing mwenyewe, najishoot mwenyewe.
Okay.
Baadaye nikasogea nikawa na watu wanaonishoot ila na edit mwenyewe. Baadaye tena nikasogea nikawa na editiwa na shutiwa. Kwa siku hizi imekuwa ni inategemea. Kama ni kazi zangu za mwenyewe pale pale dukani kwangu najishoot tu mwenyewe na edit vizuri. Lakini kama ni kazi ambayo tumepewa ya mtu, project ya mwezi, miezi miwili, anakuwepo vijana wanafanya.
Okay, kwa hiyo umesema dukani kwangu. Kwa hiyo Peace ana duka kabisa linauza nguo.
Yes. Kabisa, duka la nguo za kike.
Na hichi tunachokiona unakitangaza kumbe ni nguo zako mwenyewe kabisa ambazo unazitangaza.
Yes. Yes.
Watu wakija wanakuchukuliaje? Mtu akisema nimeona hiki, wanakuchukuliaje hasa wanawake wenzako?
Kwanza they feel kwamba wakifika dukani watanikuta nimesimama mlangoni nacheza kama hizo video. Yani they feel like I'm always on that action. Yani wanategemea akifika dukani atakuta labda na rekodi au unafanya nini. Wako wenye bahati wananikutaga niko hivyo, wanawapa nafasi, wanakaa wanaangalia mpaka namaliza. Wengine wananikuta nimekaa tu labda niko in a cool mode, tunapiga story hivyo. But imenisaidia kutengeneza friendship. Yani mteja anakuja haji kwa sababu ananunua nguo aende, anakuja kwa sababu she wants to know things, she wants to make stories, yani anaweza akafika anataka kununua nguo moja, ila kwa sababu kuna content ulifanya aliipenda, atafika atakuuliza kuhusu ile content, akanunua mbili, akanunua tatu. Yani imenisaidia kutengeneza relationship na wateja ya.
Kuna content moja niliona umepanda juu kama ya chuma, ukachukua na manati, ukavuta. Nikasema hii sasa tunauza tight ama tunauza fulana ya juu? Nani
Yani
okay, ilikuwa wapi na uliwaza nini?
nilikuwa niko by that time nilikuwa nauza mtumba, kwa sababu mimi nimeuza mtumba almost 10 years.
Wapi ulikuwa unauza?
Nilikuwa nanunua mtumba sokoni nauza pale pale dukani kwangu. Kwanza nilianza kuuzia nyumbani, afu baadaye nikafungua duka nilivyomaliza chuo.
Okay.
Kwa hiyo nimeuza duka very long one.
Kumbe tuna story ndefu hapa eh? Ehe.
Kwa hiyo kuuza nguo za dukani, hizi nguo ambazo ni mpya nimeanza kuuza mwaka huu January.
Mtumba ulikuwa unaenda wewe mwenyewe kabisa.
Naenda mwenyewe kabisa.
Saa ngapi ulikuwa unaamka mpaka kwenda mtumbani na ulikuwa unaenda soko lipi?
Masoko karibu yote nimeenda, Ilala, Mwenge, Kariakoo, Tandika sometimes. Yaani nategemea tu nani yuko wapi, anafungua wapi. Siku nyingine hadi Mbagala kule.
Kwa hiyo ulikuwa ukitoka hapo unakuja nazo mpaka wapi kwa ajili ya kuzisell?
Natoka na kuja nazo pale, zinanyooshwa vizuri, zinapigwa picha, nafanya content na post
Wewe huyo.
mwenyewe.
Hongera katika hilo.
Amina, asante.
Ehe.
Yes, kwa hiyo ina what was the question by the way?
No, ulikuwa unanijibu maswali yangu ambayo nimekuuliza. Ukasema nilianza kuuza mitumba, nikaanza kukaba hapo, nilikuwa na juu ya manati, yes.
Ah, ilikuwa kuhusu kupanda juu na manati. Yeah. So there was this day nilikuwa kwenye niko sokoni nachagua nguo Mwenge, kwa Mwenge pale asubuhi sana saa 1 kamili nadhani.
Wapi ilikuwa soko la wapi?
Kwa hiyo hamna hata watu muda huo. Kwa nikawa nachagua nguo, nachagua nguo, Wale vijana wakawa wanagombana, wale vijana ambao ndo kama bosi wao wamewaachia wanifungulie mimi balo.
Sawa.
Kwa wakawa kama kulikuwa kuna kaugomvi fulani fulani fulani. Kwa katika kugombana mwingine alikuwa na manati mfukoni. Kwa akatoa yale manati, alipotoa yale manati,
Mbona unacheka sana?
I don't know aliyanunua au ni vipi, ila alipotoa yale manati badala ya kumlenga mwenzie lile jiwe likamrudia yeye.
Hii.
Yaani tulicheka sisi sote, ikabadilika tena, haikuwa tena ugomvi, tukaanza kucheka.
Okay. Ugomvi.
Kwa kutokana na ile ya manati sasa na mimi nataka hayo manati. Unataka nini manati? Kama nataka hayo manati, nitafutie manati nitakupa hela. Kwa hiyo dada kaka akaondoka, akaenda kunitafutia manati. Wale watu barabarani wanapita wanauza manati.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikaondoka na yale manati. Nilipochukua yale manati, nikafika dukani kwangu, nikamwambia dada, navaa t-shirt hii, navaa na tight, mzigo mpya. Naenda pale juu pale, utanirekodi namlenga mtu na manati, namlazimisha aje kununua vitu dukani. Kwa na mimi nikalenga kile kijiwe kikanirudia. Nikatumia the same idea, ikaenda.
Okay.
Ilienda sana.
Nalienda sana.
Sana.
Hongera sana.
Asante.
Kumbe kuna vitu vingine unaviona, unavichukulia kutoka kwenye jamii, unavitengenezea content vinaenda.
Yes. Unavichukua kabisa kutoka kwenye jamii. Kabisa eh.
Wewe ni mtu ambaye unafikiria kabla ya kufanya kitu,
Yes. Yes. Yes.
hasa kwenye kutangaza bidhaa fulani.
Yes. Yes.
Okay, kuna makampuni au kuna baadhi ya au wafanyabiashara wajasiriamali ambao wana maduka hasa tunaona wamewahi kukutafuta kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi?
Yes. Nafanya nao wengi tu.
Wengi kweli?
Wengi kabisa.
Kama mfano?
Nimefanya na Beatrice Trend almost 3 months.
Okay, ana deal na nini yeye?
Anauza viatu tu.
Okay.
Nimefanya na Perfect Home Decor, anauza decoration. Nimefanya na Kofia Nzuri, wako Kariakoo wanauza zile kofia za masherehe.
Okay.
Nimefanya na watu wengi, almost wanafika hata 50 people, 50 businesses.
Wow.
Yes, nimefanya na watu wengi.
Kumbe kwako imekuwa kama ni kajira fulani hivi.
Kazi kabisa, yes.
Ni kitu unachokipenda ama ni unasema ah bwana ankali bwana mi baadaye naweza nikaachana nao nikaangalia niendelee kwenye kitu gani?
Yaani ni kitu ninachokipenda kiasi kwamba napata vision kubwa hata nikifumba macho.
Vision inakuja ni vision gani?
Inakuja a very big advertising company ambayo ina manage creators, ambayo inapeleka watu, wanatengeneza content kwa ajili ya biashara za watu.
Ah, okay. Okay.
Lakini pia inafanya billboards, inafanya, and I'm seeing a very big picture.
Okay. Kwa huu ni kama mwanzo, lakini kuna vision ambayo unayo.
Yes. Ipo na itafika in Jesus name.
Amen. Peace tumemwona sehemu mbalimbali kwenye events, unaenda sehemu mbalimbali, lakini hatumjui Peace amezaliwa wapi. Peace ana shule. Mimi nikikuona hivi naona kama ni mtu ambaye tu labda ulimaliza shule sekondari umeamua kuomba kujiajiri peke yako. Peace amesoma.
Sijui kwa nini wengi wanawaza hivyo.
Peace ana wazazi kwa vituko ambavyo unavifanya.
Yes. Ndio.
Mama analichukuliaje? Una wadogo zako, wewe umezaliwa mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Okay, mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu. Kwa baba yangu mimi ni mtoto wa tatu. Kwa hiyo total tuko wanne.
Okay.
Aha.
Vizuri.
Babangu ni Mchaga, mamangu ni Msukuma, mimi nimezaliwa Shinyanga.
Kumbe baba ni Mangi. Mpe salamu zangu.
Zimemfikia. Atakuwa anaangalia obvious, ni viewer wangu mzuri sana.
Ni mtu wa wapi? Moshi sehemu gani?
Sanya Juu. Ehe.
Ni kina nani? Nani wanaitwa wa Kavishe.
Kavishe. Kina Kavishe. Yeah, kwa hiyo I'm just that. Mimi nimesoma vizuri kabisa, proper. Na degree ya building economics kutoka Ardhi University. Maliza mwaka 2021.
Okay. Wow.
Yes.
Kwa ni msomi kumbe.
Msomi kabisa yani.
Msomi ambaye ameamua kujiajiri na kuingia kwenye kitu anachokipenda.
Kufanya tu kitu unachokipenda, eh. Yes.
Na hiyo nimeona kwa vijana wengi sana. Unakuta amesoma vizuri lakini baadaye anakuja kufanya kitu kingine kabisa tofauti na taaluma ambayo ameisomea.
Tofauti. Yes.
Tuendelee,
That's just it. Na yeah. Naishi na mama yangu bado, mimi ni binti tu na ni mtoto wa kwanza, wa kwanza kwa mama yangu, wa nne in the whole family.
Kwenye content zako ambazo umewahi kuzitengeneza, kitu gani ulikipenda kikakuvutia? Yaani ulifanya afu baadaye ukaja ukakaa akasema, ah, Shubamiti. Ni mimi kweli huyu?
Ni nyingi sana ambazo mara nyingi sababu nikishamaliza kushoot kila kitu nikisha edit naangalia. Ila Mungu, I'm going. Kuna there's this day nilifika dukani hata sikuwa na mood, yani nilikuwa siko sawa.
Sawa.
Nikafika, nikamwambia dada, funga milango yote hiyo. I want to dance. Alafu nikatega tu kama kamera simu pale. Dada akaniambia unataka tena na wewe nipishe, maana utaniuliza maswali sitaki eh.
Maswali
Kaweka music pale, nikacheza sana, na alafu nilikuwa ni mziki wa taarabu. Nikacheza, baadaye nikaona, "Ah, I can use this, I can use this. Ngoja." Nikachukua nguo, nikazibeba zile nguo, nikaanza zilisha zote the same day.
Ah, mna bwana.
Kabisa nakwambia.
Ah, tafadhali.
Na it was the day ambayo mimi nilikuwa naona kama vile siku haifai.
Peace.
Yes, yani nguo nilizozishika nikawa nafanya hivi.
Peace, kuna pepo na kuna mbinguni.
Zilisha zote kabisa, zilisha zote.
Na kuna kuzimu.
Nilishangaa mimi na dada tulikuwa pale. Only this, yes. Na nilikuwa nimevaa dera, not in makeup, not in, yani not in anything fancy.
Ukaweka namba ya simu kabisa, simu zikawa zinaita.
Eh, I want that. Size ngapi hiyo? Nataka hiyo. Dukani kwako ni wapi? Tulimaliza the same day.
The same day. Wow. Kwa kumbe mtu anaweza akakuchukulia poa katika hivi vitu ambavyo tunaviona kwenye akaunti yako hapa, lakini kwako vimekuwa vikikusaidia sana kwenye biashara.
Yes. Vinanisaidia, yes. Sana.
Watu gani wanaku encourage, wanakutia moyo, wanakuambia bwana songa mbele, ukikutana unasema da aisee, hapana, hiki kitu unachokifanya kina nguvu?
Kwanza kabisa ni wazazi. Mama yangu yuko very close na mimi, yani she's like, yani unaweza ukanifinya mimi anaumia yeye.
Msukuma huyo.
She's like that.
Mama, mama ni mama, ni kama mama yake Evans.
Yani
Nimemrusha hapa, nimempa shout out. Ehe.
my mother, alafu my spiritual father, baba yangu wa kiroho, Pastor Tony Kapola.
Baba yako wa kiroho ni nani? Wow, PT.
Yes.
Hongera sana. Hongera sana.
That man is extra.
Ni mtu ambaye huwa unamfuata kumuuliza vitu viwili au ukipata time huwa unamuuliza chochote?
Kipata upenyo, kwa sababu sio mtu ambaye yuko very available, lakini kipata upenyo,
Ndio. Unautumiaga hapo hapo.
yes, chochote anachokionaga kwangu hajawahi kukiona in a negative way, kitu ambacho watu wengine,
Okay. Of course, na mimi nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo kwamba pastors wakiona hii, kumbe ni mtoto wa PT.
yes,
Sasa nimeanza kupata picha. Ingekuwa ni pastors wengine, kidogo ingekuwa ni kazi.
ingekuwa ni kazi, lakini PT mimi ameruhusu mpaka kazi zangu. Yani kuna content nafanya za ibada, nadhani ukipita kwenye peji yangu utaona kuna content nafanya za vitabu, nafanya za kuelimisha watu wasome Bible and all. He accepts it and he, yani ana namna ya kukuencourage, fanya fanya. Actually amekuwa ni moja ya watu ambao wamenifanya mimi nione a very big picture kwenye content creation, na nilianza content creation nikiwa kanisani. Yani nimeanza, nimeokoka sasa, nimekaa namwambia Mungu nisaidie, I want to know a way forward. Likaja wazo la content creation from church. Kwa mi content creation nimeanza nikiwa nimeshaokoka, sio kwamba hata nimeanza nikiwa random, no.
Watu wanatafutwa sana ambao wanaweza kucreate content. Unaweza kuandika some content ambazo mtu anaweza akatamani kuwa na kipindi cha TV, mtu anatamani kuwa na kutengeneza makala. Unajua mtu ambaye mimi nakuona kama creative ambaye unaweza uka create kitu chochote. Ushawahi kufikiria kufanya vitu kama hivyo nje ya hichi unachokifanya hapa ambacho tunakiona kwenye ukurasa wako?
I think I can do it kwa sababu hata mimi hizi content ninazozifanya nyingi zinapita kwenye makaratasi.
Ndio.
They're documented.
Unaandika?
Yes.
Ah, PC.
Yani naingia kulia.
Sio kwamba idea inakuja tu haraka unachukua simu, unachukua.
Zipo idea za haraka, zipo idea za haraka, lakini kuna content ambazo some of them nadhani mtakuwa mmezionyesha.
Ndio.
Kuna content ambazo kunakuwa na majibizano ya watu wawili. Kuna content ambayo mnaigiza nyimbo. Nyimbo inaimbwa, nyie mnaigiza kile kinachoongeleka. That one you have to write.
Okay.
You have to write. Kuna content za kuongea. Guys, there's 1 2 3, there's this. Unaandika. Nyingi sana ziko documented. Yani hata ziko pale ofisini kwangu utazikuta makabrasha kabisa, nimeandika proper kabisa.
Unapenda sana ubunifu.
Yes.
Unapenda kitu ambacho mtu watu gani unawaangalia unasema dai bwana, huyu kafikiria sana kuliko mimi?
I am really looking at Kenyans, nawaangalia sana Nigerians.
Okay. Kenya wako vizuri kidogo.
Kenya wako vizuri, wanaandika content ni nzito.
Wanaandika yani mpaka ukiona content unaona yes.
Nigeria, they are entertaining. Yani they are entertaining. Wanaweza wakatoka wana shout, they are entertaining.
Yes.
Kitu ambacho hata sisi tumeanza kukichukua.
Okay.
Tumeanza kukichukua. Yani mtu anaweza akatoka from nowhere akaanza kurekodi barabarani, anatoka nyumbani mpaka ofisini. Anarekodi vitu viko vya hapo barabarani mpaka anafika. That's very creative. Yani ana namna anaviongelea vile vitu vya pale barabarani. Ona huyu anauza maepo, angefanya hiki na hiki. Ona huyu mpaka anafika. It's a very long story. Wewe umesikiliza, umeenjoy and content inakuwa imeenda. Kwa hiyo kitu ambacho hata sasa hivi sisi huku tunafanya na kuna watu wengine pia nawaangalia hata hapa Tanzania unaangalia kafanya hivi.
Okay. Nani anakuinspire hapa nyumbani Tanzania?
Nampenda Kiredio. He has a very unique idea.
Hii ya kupigia mimi anyway sijui siku nikipata nafasi nitabidi inavurugu sana.
Inavurugu sana, but it's amazing.
Mimi najua napenda sana hii kupiga simu. Ndio kitu ambacho naona kama kimempeleka viral.
It's amazing kwa sababu it's amazing kwa sababu it's live.
It's not edited.
Hapana.
Yani no, atarekodi, ataenda kweli, ataikata, ataipunguza, lakini amefanya live.
Kiredio. Ndio. Okay. Live.
Ni kitu ambacho watu wanakipenda sana. Alimpigia simu, hey, alifika akamkuta akamfumania, hey. You see? It goes. It's a live story, yani inaendelea, yes.
Inaenda, inaenda, inaenda.
Kitu idea yake ni nzuri sana. It's very unique. Yani ni ngumu sana kuja kuipata idea kama hiyo labda kwa utofauti in the next few years.
Kwa hiyo mtu wa kwanza unampenda sana Kiredio.
I like radio.
Mwingine ambao unawafuatilia kwa hapa nyumbani?
I like Eliud. Eliud,
Eliud ana content pale anawaza kweli.
narudi hapo sasa kwenye upande wa Eliud. He doesn't think much, but he expresses how he lives.
Give me five.
Yani Mwaisa sijui kafanya nini, Kilasa amekuja.
Mimi katika kitu napenda kwa Kilasa.
Anataka nini? Yes.
Yaani mimi Eliudi ananivutia kwa Kilasa.
He expresses his life.
Ni Kilasa Kilasa, okay?
Kilasa. Yes. He expresses his life. Yani yeye content yake ni maisha yake. He, nimeamka, nimepika zangu wali, wali umeungua. You see? It's life. Na ndio maana watu wanamfuatilia.
Na the way anavyoongea.
Yes, anaongea kama Wanyakyusa, like indigenous kabisa. Kwa hiyo watu wanamfuatilia kutokana na ile point ya kuwa real.
Kabisa. Okay.
Wengine nadhani wako wengi, I could mention a list, lakini wanafanya vizuri sana. It really inachukua moyo, nguvu, hisia na kila kitu kujiweka mtandaoni na kuiacha kazi yako pale.
Yes, kwa sababu kuna kutukanwa.
I appreciate them.
Watu wakikutukana unalibebaje? Hasa wewe ni mwanamke na nyie mnaendeshwa kwa hisia.
Sijui imekuwaje, ila automatically nikiona kitu kimenani tu, I'm like, your father, your daughters, yani nakirudishia tu hapo hapo.
Kwa mtoto wako, uzao wako.
Nenda huko. Take the negativity to your home. I'm fine.
Imeisha.
Yeah.
Unasoma comment?
Yeah, zote.
Na hii bwana, ngoja niwaambieni katika kitu Isaac pamoja na Evans ambacho wanawake wanafuatilia ni comment.
Na ninajibu. Na ninajibu. Ni comment.
Yaani mwanamke atasoma comment moja. Wanaume si unajua sisi tuna posti pale afu ni mara chache. Kwa mfano naweza nikasema bwana Isaac content ile ya jana. Mwamba akasoma kila comment. Mwamba Evans kasoma kila comment. Natania wala it's joking, ehe.
Tunasoma. Nasoma comment zote.
Yeah.
All of them.
Unasoma?
Zote.
Hakuna ambazo zinakuumiza hata kama ndio umemjibu wazazi wako sijui nini.
Sijui nimejifunzaje. Nimejifunza ku people, mtu akiongelea vibaya, kilichopo moyoni mwa mtu ndicho kimtokacho.
Ndicho kimtokacho.
Akitoa uchungu manake yeye ndo ana uchungu.
Ndio.
So if I'm happy yeye amecomment vibaya, I'm taking back to them. Yani rudi na negativity yako, mimi I am fine.
Yeah.
I am fine.
Okay. Kama utakuwa huru kulitaja hilo, karibu. Do you have a boyfriend?
No.
Okay, kwa sababu ningeona kwamba kuna mtu mwingine anaweza akasema akakwambia sitaki ufanye hivi, kwa sababu kuna sana naona unajichetua kweli kweli yani.
Ni kweli. I am praying for an understanding man. Because what I'm doing is not a sin.
Okay.
It's just a way to create an income, a way that God will be glorified one day. Huwezi jua, from this naweza nikafanya hata tamasha la kiinjili huko nikalisponsor mimi. It's, unajua, sio kitu kibaya kabisa. So it's just Mungu kunipa mtu ambaye is understanding, mtu ambaye is ready to carry my calling.
Okay.
Just that. Lakini pia huwezi jua, because I'm talking about sasa hivi mimi ndo ninaye create na kufanya vitu vyote. Huwezi jua, in few years maybe nitakuwa na coach watu wakiwa wanafanya creation, nikawa mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo we don't know what the future holds. Mungu anatuongoza, tuna move.
Kabisa. Nikikuona hivi naona kama utakuja kuwa na darasa fulani ambalo utaanza kuwafundisha watu namna ya kucreate content, hasa Gen Z hawa ambao siku hizi kila mtu ana simu, ananunua sijui vistendi hivi, kila mtu anafanya.
Yes.
Ukienda TikTok watu wengi wanafanya.
Wanafanya.
Unatu challenge hata sisi kama watangazaji. Mimi hakuna kitu kinaniumiza kama kufanya kitu kwa muda mrefu kile kile.
Yes.
Kwangu huwa kinanichosha.
Yeah.
Kwa na mimi huwa najaribu kufanya kitu kingine tofauti, angalau hata kuhama kwenda sehemu nyingine, kupata mawazo mapya, kupata new ideas. We kwako kupata idea huwa inachukua muda gani?
Motivation ya idea kwanza na kama nadhani wewe nahama eneo.
Unaipata wapi? Mimi idea nyingi napata kuna mtu wangu wa karibu sana anajuaga, huwa ninaenda baharini. Nikitaka
Ta beach kuna idea nzuri. Kaa unapata idea nzuri.
kuwaza kitu ambacho labda ni kwa ajili ya kikubwa, na tabia kwenda baharini. Naenda nachukua laptop yangu, nakaa diary, nakaa hapo, naangalia maji, vinashuka.
So mimi I get it from church. Kuna muda mtumishi anahubiri, atachekesha alichokichekesha, mimi natoka na kitu naandika.
Okay.
I get them nikihama eneo. Nyumbani kwangu naondokaga mara nyingi tu. Yani, mama, I'm going. Where? Ah, naenda Mbezi Beach kwa rafiki yangu. I go, I stay. Nikibadilisha mazingira tu, nakutana na new story, new experience, get new ideas. Lakini pia napata idea nikisafiri. I love traveling. Mungu tu hajanipa kibali, ila kikifika I'll be traveling like sijui vipi. Napenda sana kusafiri. Yaani nikihama eneo tu.
Mi napenda sana kukaa porini. Yani kwenye pori, miti mikubwa. Napenda nikisikia wale ndege chwi chwi, kuchi chwi chwi, chwi chwi, chwi chwi.
Sound of birds Peke yake.
Yes, napenda sana nikae huko. Na nikikaa huko, kuna vitu vinakuja ise.
Yeah, yani ukibadilisha tu eneo nadhani unapata motivation.
Kuna vitu vinakuja.
Ila ukikaa sehemu moja muda mrefu, ideas zinaisha.
Zinaisha. Unakuta unarudia tu kile kile, kile kile.
Kabisa. Unarudia kile kile au unaboreka kabisa, you don't even feel like shooting, yeah.
You don't feel kufanya hicho kitu tena. Yeah, hiyo ni kitu hata mimi huwa inanitokea sometimes.
Inatokea.
Unakuta hutaki tena, yani unakichoka kile kitu. Tukiwa tunamalizia hapa. Mama yako mzazi umesema ni mtu ambaye yuko karibu yako sana, Na ana support hichi unachokifanya.
Sana. Sana.
The way ulivyoanza kufanya hivi, ulivyomaliza degree yako, alikubali moja kwa moja ama alianza kupata utata baadaye ndo akakubali?
Aliyepata utata ni mzee, kwa sababu my parents wako separated. Kwa hiyo most times niko na mama, japo tuna mawasiliano mazuri na hakuna shida yoyote. So mama alikuwa anaona throughout my process ya chuo all 5 years. Umejilipia ada, unalipa kodi zako mwenyewe, unafanya kila kitu. So she was seeing, kwa sababu mimi niko chuo nauza nguo hivyo mtumba na nini. Kwa anaona huyu anafanya kazi ya mtumba, anauza na nini na nini. But by the time mimi namaliza chuo, yani wakati namaliza nilikuwa na drive. Kwa hiyo it's true.
Ah, ngoja kwanza Peace. Ah, Peace, taratibu kwanza. Ni kama unaenda haraka sana Peace. Ngoja niweke simu yangu. Yaani ukiwa chuo ukawa tayari una gari.
Mwaka wa mwisho ule mwaka wa 5.
Ukanunua gari yako.
I bought a car, yes.
Kwa kupitia hela hiyo hiyo.
Hizo hizo.
Ah, Peace nitake radhi bwana.
It's true. Si kigari tu kidogo, kiviti.
Mama aliongezea kidogo hapo
No, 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 kabisa. Hard work, sweat kabisa. Nikawa nimenunua gari, kwa nimemaliza tu chuo.
Ilikuwa gari gani kipindi hicho?
Vitz.
Okay.
Vitz, eh. Kanunua kigari changu kidogo.
Ukaongezea na kaboom kidogo.
Sikuwa na boom. Mimi nimesoma all 5 years sina boom wala nini.
Okay.
Kwa hiyo nikanunua kigari changu hapo ambacho kilikuwa nataka kinisaidie kazi ya kwenda kwenye mtumba alfajiri was very hard. Kwa hiyo nikawa nataka kini move. Kwa hiyo nilipomaliza tu chuo nikapata kile kigari nikakaa nikafungua duka.
Uliwezaje ku maintain hapo mwaka mwisho? Yani ulikuwa una save, ruhusu unaenda haraka, ulikuwa una Peace unaenda haraka, ulikuwa una save, Ilikuwaje kuwaje?
Ni saving. Ni saving kupitia hivi Ni saving.
Au ni mtu alikuongezea? Hebu tuweke wazi hapa. Hatusemagi ukweli hapa, Peace hapa.
No, I'm going to say the truth. Ni saving kupitia hivi vikoba vikoba na nini, michezo michezo ya wadada na nini.
Ya wadada,
Kwa hiyo unaongeza huku unavuta huku unavuta huku. Alafu makampuni ya magari siku hizi wamerahisisha kazi. Unalipa nusu, nyingine unaendelea kulipa kidogo kidogo. So gari yangu mimi ilikuwa kama milioni 13 hivi.
Ah, kwako ikawa ni Ikalipa, okay, hapo.
Kwa mimi nikalipa kama 9. Ile nyingine iliyobakia 500,000 mwezi huu, 500,000 mwezi ujao. In few months nikawa nimemaliza.
Okay, hawakukupa limit kwamba ndani ya mwaka umeshamaliza?
Nilikuwa nina kama 6 months.
Kwamba umeshamaliza. Okay, kwa hiyo ukapambana, ukapambana, Ukalipa,
Kapambana, kapambana, kamaliza. Kwa sasa from that hata umemaliza chuo, mama anakuona kila siku asubuhi unatoka unaenda kuuza nguo, unatoka unarudi, kodi inalipwa, maisha yanaendelea. She's like, sasa nakuambia ukaajiriwe wapi? This is fine. Mungu akusaidie. If it is ajira, take it. If it is this, take it. Na sio kwamba I did not try. Nilianzaga kuomba ajira. Biashara bwana. Kuna muda unaona kama it's not working.
Kama Yes.
Yani kama inanikata hivi. Nikaendaga kuomba ajira. Sasa nimeenda kuomba ajira kwenye interview. Nikakuta wakaka wanne na mdada mmoja. Wale wakaka wanne ni wateja wangu wa soksi. So nimeingia tu, kisha wewe humjui huyu, ngoja nikuonyeshe. Sasa interview tena ikabadilika, haikuwa tena interview, ikawa ni kama story.
Yes.
What are you doing here? Nikamwambia nimekuja kuomba kazi. Yule mdada akasema, with what I've seen, hata huhitaji kuajiriwa na mtu yoyote.
Du.
Yule mmoja akasema, nataka uniambie kwa nini umekuja hapa kuomba kazi. Nikamwambia mimi tu nimeona maybe I can get an extra income. Akasema no, shikilia kitu chako, you'll be fine. Kwenye interview.
Du. Wanakurudishia majibu ya kitu ambacho unachokifanya kwamba huko siko.
Yani hapo hapo. Wananiambia, Shika hapo hapo ulipokuwa.
Shikilia hapo.
You see, una wateja hapa, mimi huyu na huyu wote we have bought socks from you. Na ninauza socks nzuri sana. Kwa hiyo sisi wote tunanunua socks kwako. Mimi mara ngapi nimefanya order kwako? Hata jana nimeagiza umeniletea. You will be fine.
Fanya kitu chako kikuze. You have a very good vision. Waliongea tu vitu vizuri pale. Baada ya hapo akasema tutimize wajibu.
Okay.
Let's just interview you.
Wow.
Kwao wakaniuliza, baada nilijua tu nakosa. Yani automatically. Na nimetoka pale, they bought again from me. Yani it's more like kama waliona kama vile huyu kapigwa huyu na maisha. Ngoja tumuungishe kwanza ili akae sawa.
Kuna wazazi wengi ni wagumu sana wa kusupport talent za watoto wao.
It's true. It's true.
Umeniambia jinsi ambavyo mama mwanzo aliangalia nini, baadaye akasema kama ni kitu ambacho kinakuwezesha.
Mzee ndo alipata shida.
Mzee ndo alipata shida. Mama kwake alikuwa willing tu.
Mama kwake alikuwa willing sababu alikuwa anaona.
Alikuwa anaona kwa sababu uko naye by the way.
Yes. Mzee alikuwa na wasiwasi.
Lakini
From what we are doing ni rahisi sana kuingia kwenye mkumbo mbovu. Either ukatishwe tamaa tu, ufanye vitu vya ovyo.
Yeah.
Alikuwa pia ana wasiwasi naweza nikawa kama dada wa mjini fulani hivi.
Wow. Kwa sababu ya content zako, vitu vyako.
Na alisema kabisa hii sioni kama inafika. Mama akanitetea kabisa.
Wazee wanasikia hii sioni kama ina future. Yeah.
Mama akamwambia muache, I'm with her. Hafanyi ujinga, yani yuko hapa. She's very open, yani ametoka ameenda sehemu fulani, it's black and white. Amefanya hivi, sijaona hicho ambacho wewe unakiwaza. Let's see. Kama kikitokea tutakizuia, na hakijatokea and I'm fine.
Wow. Peace ni binti ambaye mimi kwangu namchukulia kama creative. Unaweza ukamtafuta kwa namna yoyote vile. Mimi napenda sana watu ambao wanaandika vitu ambavyo vinatafakarisha. Nilipoona nikagundua ana kitu cha tofauti. Kumbe ni mfanyabiashara bwana. Yaani zile nguo ambazo mimi nilikuwa naziona nazichukulia labda na sikujua kama ni duka lako. Nilijua ni duka fulani ambalo limekupa labda ubalozi, yes.
Kazi, yeah.
Kwa hiyo nikaa najua ni unatangaza hizo madela, sijui manini manini, kumbe ni duka lako wewe mwenyewe.
Yes.
Lakini mtu akikutafuta kukuita uko tayari.
Yes, napatikana, namba zangu ziko pale kwenye peji zangu hiyo ya Kisha's Clothes.
Unapatikanaje? Twende taratibu, twende taratibu kwa sababu najua of course kuna mabinti kama wako, kama wewe watatamani wakutafute uende ukaongee na wazazi wao kwa hicho wanachokifanya.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo taja namba zako vizuri, lakini Instagram taja vizuri ili at least najua utapata usumbufu kwa sababu kuna wanaume wengine tena hapo da wakishaona hivyo na wakisikia Peace ana gari hatari.
Jamani, hata alipo saizi.
Wewe ni mfanyabiashara, sio kuta ushaliseli. Unataka ya juu yake kidogo.
Mungu atatusaidia, but I know everything is working out for my good.
You have a dream. Kutaka kupata gari fulani au uliseli kwa ajili ya kuongezea biashara.
Nilisell kwa ajili ya kusolve vitu fulani kwenye biashara, but I still have a dream ya kuwa na gari nzuri sana.
Ndio. Wow. Okay, tuendelee.
Yeah, kwa hiyo mimi napatikana kwenye akaunti yangu hapo ya Instagram, hiyo ya Kisha's Clothes.
Inaandikwaje?
K I
Lakini naona ina underscore hapa. Inaanza underscore kitu kama hicho sikosei.
inaanza underscore, underscore KISHERSCLOZ.
Okay.
Kisha's Clothes. Pale kuna namba zetu ziko pale. Zinapatikana muda wowote, anytime.
Anytime.
Ila sasa unyooke. Usio kaona kona kona, watakupokea assistant, watakwambia karibu dia.
Okay.
Yes, kwa zinapatikana namba zetu masaa 24, WhatsApp, na namba yetu ni hiyo hiyo moja. WhatsApp pamoja na normal calls. Na sisi tunafanya matangazo yote ya biashara zote kasoro biashara ya nguo. Kwa sababu duka letu liko partnered na Kisha's Clothes kabisa permanently.
Yeah, okay.
Kwa sisi content za nguo tunafanya kwa ajili ya duka letu tu, lakini content zingine kwa ajili ya maduka mengine. Kwa mainly tuna hiyo duka la nguo za kike nzuri sana, karibuni, lakini pia tunafanya matangazo ya biashara kwa kampuni, kwa events, anything that you feel like kinatakiwa kiende mjini, watu wakisikie, watu wakijue, watu wakinunue, we can do that work for you.
Okay. Kwa hiyo namba atazikuta pale kwenye bio.
Ziko pale, yes.
Okay.
Labda nitajie labda 0653 38 14 54.
Wakati umekuja hapa taja, taja, fine.
0653 38 14 54.
Wakati unakuja hapa Evans aliniambia, mbona nimeanza kukisahau tena hichi kitu ambacho Evans aliniambia. Evans aliniambia kitu gani wakati unakuja hapa? Kuna kitu ulikuwa unaniambia wakati amekuja Peace. Anyways, anyway, nitakumbuka nitakwambia. Lakini nataka nikwambie hongera katika hilo, unafanya kitu kizuri.
Asante sana. Amina.
Mimi nikiwa na jambo langu nitakuomba uniandikie. Mimi napenda mtu ambaye anaandika.
Andika. Anytime.
Mi waga natamani kupata some new ideas kwa ajili ya hii kazi tunaifanya, unanielewa? Hii ni Kabrasha, show ambayo Tunaita watu tofauti tofauti.
Yeah.
Nilipokuona wewe nikasema why tusieleze watu kwamba kuna binti anaweza kucreate content za kibiashara. Hususan una duka linauza nguo, linauza bidhaa za nyumbani, furnitures. Akikuletea wewe unaandika, then ngoma inafanyaje?
Inaenda.
Yes, nimekumbuka. Evans aliniambia ni marafiki zako wewe na kina Kiredio, mwingine no, aliniambia Eliud, mwingine ni nani?
Eliud. Eliud Kipotoshi.
Kipotoshi.
Wengi wengi.
Swala la kizushi, kwa nini watu walijua kama labda unavyofanya na Eliud labda ni mtu wako wa karibu, akazani kwamba ndo
I don't even know why. Every guy that I shoot with, every guy that I shoot with, napata hizo allegations.
kwamba atakuoa? Ndio.
Kwa sababu hata pale kuna mfanyabiashara mwenzangu anaitwa Simkita, naye tukirekodi, people are like, "Hey, you guys mko pamoja." Maybe it's because mimi sijawahi kuwa public kwenye upande wa mahusiano.
Na kwenye upande wa mahusiano ya.
Yes, lakini to me it's strictly business.
Na naomba usifanye hivyo. Yeah.
To me it's strictly business.
Kabisa, kabisa, kabisa.
I don't want to mix my business with other things kwa sababu personal things zina tabia ya kuchosha, kuleta ukakasi, yani ile mood personally itaenda kwenye biashara and it's not safe.
Okay. Ndio. Ndio. Okay, okay.
It's not safe.
Lolote ambalo unatamani kusema labda ungelipenda kuliaddress kupitia kwenye Kabrasha?
Mimi nashukuru for this opportunity. It's a very good opportunity for me. Nimefurahi. Namshukuru Mungu pia amenionyesha kwamba naonekana. Sometimes you feel like hawanijui mimi hata, lakini kumbe watu wanaona na kazi iko appreciated.
Yeah.
Kwa mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia I am telling someone kule ambaye anaona ana kitu anawaza chochote kile, no matter how much you feel like hichi kitu ni kiko cha kijinga, do it, alafu tutajua baada ya outcome kuja, kwa sababu wengi wanashindwaga kufanya vitu au kukua au kuingia kwenye stream yao ambayo Mungu amewaandalia ya kupata kipato na kukua wakubwa kwa sababu tu ya uoga au kwa sababu ya kuona nani atasema nini. When you do it, baada ya hapo ndo utaanza kujifunza what is in it. Yani kama maji, kama hujaanza kuyaoga, yani you won't ever see uzuri wake au you understand.
Ndio.
Kwa hiyo wafanye, wafanye.
Yeah. Okay.
Don't ask many questions. Fanya, alafu kule mbele people with experience watakwambia we do like this, kwa sababu hakuna kipya, vitu vingi vimeshafanywa.
Utaona matokeo.
Kwa hiyo unapozidi kwenda unakutana na watu sahihi, they tell you hapa umekosea, hapa you are good, do this, ukifanya hivi utakuwa, and that's it. Na hiyo nahisi ndo maisha yalivyo.
Asante sana Peace.
Nashukuru sana, barikiwa pia.
God bless you.